Simamieni sana sekta hii, tunawategemeeni sana sana katika kusimamia hili. Changamoto mbalimbali ambazo mnakabiliana nazo katika maeneo yenu, katika halmashauri zenu, tunazifahamu. Niwatoe mashaka wale mliokuwa kwenye halmashauri huko ambao kwa mkurugenzi huonekani, katibu mkuu hakuletei OC, na mimi waziri ninalifahamu hilo, na tutahakikisha tunatafuta namna ya kuanza kulitatua taratibu hilo tatizo. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimepata bahati ya kuhudumu kwa hisani yake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepata bahati ya kuhudumu kama mkuu wa wilaya, nimehudumu TAMISEMI. Kwa hiyo ninafahamu changamoto mnazozipitia. Nitahakikisha katika kipindi changu tujitahidi kuzitatua changamoto hizo mnazozipitia, hasa wale mliokuwa katika halmashauri za wilaya huko, ili japo kwa hata kama kwa mkurugenzi haupo, basi tukuweze kusogeza sogeza na vimafuta uweze kufikia migogoro kwa haraka kabla haijakuwa mikubwa katika maeneo yenu. Ninaamini hili katibu mkuu tunaliweza, na tunaenda sasa kwenye kuandaa bajeti. Kipaumbele cha kwanza, katibu mkuu, kwa maelekezo yangu ni kuhakikisha tunatengea bajeti halmashauri zote katika sekta ya ardhi. Hawa tukiwawezesha, tutatatua migogoro ambayo bado haijaanza, lakini tukiwaacha wanahenga, baadaye wanasema mwenye kisu kikali ndiye mwenye anayekula nyama, si ndio jamani? Alafu tutakuja kuwatafutia lawama hapo mbeleni. Kwa hiyo tunalifahamu na tutalifanyia kazi, niwahakikishie hili. Ninakuelekeza katibu mkuu kuhakikisha kila mtumishi ambaye mfumo huu umeanza kutumika katika eneo lake ahakikishe anatumia mfumo huu kikamilifu. Lakini vile vile katibu mkuu, endelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi wenye tabia za kutotaka kutumia mfumo kwa maslahi yao binafsi au kutaka kutuletea migogoro katika maeneo ambayo hayana mgogoro. Mimi niseme ninatambua kazi kubwa mnayoifanya mliokuwepo kwenye halmashauri huko. Mnafanya kazi kubwa na nzuri. Mnafanya kazi kubwa bila resources za kutosha. Mnafanya kazi kubwa bila vitendea kazi, na asilimia kubwa ni mwadilifu na mnafanya kazi kwa misingi ya taaluma zenu. Ila wapo wachache, wanasema kwenye any basket huwa kuna rotten apples. Wapo wachache ambao ndio wanataka kuharibu sura nzima ya nyinyi mnaofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo niwapongeze wale mnaofanya kazi kwa bidii, lakini wale ambao mnafanya kazi kwa mazoea, niwaambie tena kwamba mimi pamoja na timu yangu inayoongozwa na katibu mkuu hatutowavumilia wale ambao wanatuanzishia migogoro kwa maslahi yao binafsi.
Kama sehemu ya maelekezo ya wizara kwa watumishi wenzetu walioko katika ngazi zote za kuanzia wizarani, mikoani na kule kwenye halmashauri. Mheshimiwa Waziri, tuliona panakuwa na gap katika level ya mikoa na halmashauri, tukadhani tusisitize ule umoja wa watumishi wa halmashauri na ofisi za makamishna wa ardhi mikoa wafanye kazi kwa pamoja. Lakini pia tulisisitiza jana watumishi katika ofisi za ardhi wasifanye kazi kwa kujifungia kiidara, kwamba sisi ni idara ya mipango miji, sisi ni idara ya upimaji na ramani, sisi ni idara ya uthamini. Anakuja mwananchi pale hajui kwamba huyu ni mtu wa mipango miji, wala hajui huyu mtu kama ni pima, wala hajui mtu kama huyu ni afisa ardhi. Mwananchi wa kawaida anapokuja ofisini anajua wote sisi ni maafisa ardhi. Kwa tulielekeza jana na tukasisitiza tufanye kazi kwa umoja kama timu moja ya watendaji wa sekta ya ardhi katika ofisi zetu. Nadhani jana tumeongea kwa kirefu na tukasisitiza na tukaagizana. Nadhani mtakapoondoka hapa watumishi wenzangu, hilo mtalizingatia.
Naamini mkusanyiko huu kwa pamoja kati ya watumishi wote hawa wa sekta ya ardhi Kwenye ngazi ya halmashauri, lakini na makamishna wasaidizi wa mikoa na wale wengine wote kwenye ngazi ya mkoa. Kwa pamoja tutapata muda kwenye mijadala iliyokuwa rasmi na isiyokuwa rasmi kutafakari ni namna gani tunakwenda kuiboresha sekta hii ili tukitoka kwenye mkutano huu tukaone mabadiliko kwenye maeneo yote haya kwenye upande wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema nirudie kukushukuruni kwa kutukaribisha na kutualika kwenye mkutano huu. Sisi kama bunge tunaendelea kuhakikishia tuendelea kuwa pamoja kutoa ushirikiano kwenu ili muendelee kutekeleza majukumu yenu vizuri. Na tunaamini hata watumishi hawa wale wachache ambao wana changamoto, tunaamini wakitoka kwenye mikutano ya namna hii watakuwa wamekumbushwa, wataendelea kufanyia kazi changamoto walizokuwa nazo ili waboreshe utendaji wao kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya ardhi Zanzibar au Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi inasimamia sekta kuu mbili ambayo ni sekta ya ardhi na sekta ya makazi. Katika sekta ya makazi pia tunasimamia masuala ya nyumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda huu mchache ambao sisi tumeingia katika madaraka, tumeweza kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dodoma katika maeneo mengi sana. Lakini machache tu nikiyataja ni kwamba tumeweza kushirikiana katika maandalizi ya grant ambayo inasimamiwa na Korea katika kuanzisha kituo cha GIS kule Zanzibar. Tulikuja na tukapata hapa uzoefu na tulibadilishana uzoefu na kuweza, na hivi sasa tumeweza kusaini hiyo granti, tunatarajia wakati wowote ule tutaanza utekelezaji wake. Lakini mbali ya hayo, tulikuja pia kubadilishana uzoefu na kujifunza katika masuala ya mabaraza ya ardhi, na tayari tumeshakamilisha sheria yetu kupitia uzoefu huo, na hivi sasa inangojea kupelekwa katika ngazi za maamuzi. Lakini vile vile tulikuja kujifunza katika masuala ya uthamini. Hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuko katika hatua ya kubadilisha sheria ya uthamini. Baada ya kuwa na sheria moja ya uthamini, hivi sasa tutakuwa na sheria mbili za uthamini. Tutakuwa na sheria ambayo inasimamia masuala ya uthamini, lakini pia tutakuwa na sheria ambayo inasimamia bodi ya usajili wa uthamini, nayo hiyo pia iko katika process. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tulijifunza katika masuala ya sekta milki, na hivi sasa tunaandaa sera ya mipango miji ambayo itakuwa ni pamoja na maendeleo ya makazi.